Leo ni mwisho wa mwaka 2019. Kesho kwa majaliwa ya Mungu tutauona mwaka mpya wa 2020. Kibiashara zaidi, mwelekeo wa biashara tulizofanya ndani ya mwaka wote huu unatupa nafasi ya kukaa chini na kuangazia wapi tunaweza kuboresha biashara zetu, na pia kuangalia, je, mwelekeo wa biashara ukiwa mbaya, tuendelee nao ama tuachane na biashara hiyo.
Karibu tena mtazamaji wa EATV, amani iwe naye popote pale ulipo. Mimi ni Samson Charles. Hii leo tukijadili jinsi ya kupima mwelekeo wa biashara. Biashara ulionayo inakupa mwelekeo gani mwakani? Utaendelea nayo ama inakuzingua zingua? Nipo na Niki Nki ambaye ni mtaalamu wa biashara. Niki, uko njema mkuu?
Karibu.
Wewe biashara zako zinazozijua ukiziangalia zinakupa moyo kuendelea nao? Zina mwelekeo kweli?
Biashara ina faida yake na lengo hasa ni kupata faida.
Okay.
Mwelekeo upo na hatutaacha kufanya biashara kwa sababu ndio kazi yetu. Tumesoma, tumeajiriwa, tumeacha, tumeamua kuingia kwenye biashara.
Okay.
Mwelekeo upo.
Mtu anawezaje kuangalia mwelekeo wa hii biashara anayoifanya?
Okay. Biashara ina mitazamo kama mitatu. Mtazamo wa kwanza, biashara yako unaangalia wateja wako ni wapi.
Okay.
Katika wale wateja, ile miezi mitatu ya mwanzo ndio inabidi ufocus. Mind your set kwamba wateja wangu lazima niwafikie kwa namna moja. Utatangaza ni juu yako. Utaweka sehemu ambayo ina idadi ya watu wengi, hiyo ni juu yako. Lakini sasa biashara kuipima kwamba je, ina mwelekeo ni baada ya miezi mitatu, kwa sababu kumbuka ni mgeni, umeingia kwenye biashara ukiwa mgeni, hata kama sio mgeni basi umeingia eneo husika ambalo ni geni kwako. Huwezi ukakurupuka kusema mwezi mmoja tu bwana, hii biashara siwezi. Hapana, lazima utapata hasara, mara pili hasara. Lakini baada ya miezi sita unapima, kwa sababu hata wale wawezeshaji labda ni financial institutions au labda benki wanakujaga tunaomba mauzo ya miezi sita. Hapo ndo anaangalia changamoto yako iko vipi. Je, unapata faida au hupati faida ili wakuwezeshe. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa namna moja au nyingine biashara anza kuipima kuanzia miezi 6, 9, 12.
Okay, kwa maana kwamba tulio mwisho wa mwaka huu watu wana nafasi ya kujua toka Januari mpaka sasa hivi mambo yalikuwaje, si ndio?
Yeah, hiyo nafasi ipo. Inategemea na mwenye umeanza biashara lini. Kwa mfano kama ulianza mwezi wa 6 kurudi nyuma, huu ndo wakati wake sasa hivi. Na ndo ni muda wa biashara. Sasa hivi kipindi cha biashara na nature ya biashara.
Okay, tukiangalia ni mwaka ambao kibiashara watu walikuwa wana 2019 watu wanatoa maoni yao mbalimbali, kuhusu mzunguko wa fedha, kuhusu hali ya biashara. Unadhani inaweza ikaathiri mtu kwenye kutafsiri mwelekeo wa biashara yake?
Na miaka 14 kwenye biashara, na sio mwaka huu, hata miaka ya nyuma. Matatizo huwa yapo. Na biashara kawaida yake, utafanya biashara nyota yako imepanda, utafanya utaenda vizuri, baadaye utakuwa kwenye kipindi cha maturity.
Okay.
Hapo sasa ndo kuanza kujua biashara yangu sasa inataka ipande au inashuka. Ndio kipindi hichi sasa ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo kama ulifanya biashara ukapata faida, sawa. Kama ndio umeanza biashara hujapata faida, basi ni kipindi cha wewe mwenyewe kuji-evaluate yourself kwamba okay, je, niendelee na biashara au nibadilishe biashara? Umeshakuwa nifanya biashara pasi, lakini basi gusa gusa biashara nyingine. Ukiona hiyo inakulipa, fine, endelea nayo.
Kwa mfano mtu atajuaje kwamba anatakiwa aibadilishe hii biashara anayoifanya? Kwamba hii biashara imeenda nayo mwaka huu nikiitazama hii, kuna vitu gani aangalie? Na kweli kuna ulazima wa kubadili ama kukomaa mpaka kieleweke?
Maswali mawili hapa. Swali la kwanza ni jinsi gani yeye mwenyewe ajue kwamba biashara endelee nayo au asiendelee nayo. Swali ni moja, faida.
Oho.
Kama unafanya kazi ya kanisa, sawa, lakini biashara lazima utafute faida.
Okay.
Na ni wakati sahihi kwamba unapoona faida ipo, kumbuka na mahitaji yanaongezeka. Hata wale wajomba wanakuja, wanajua tunaona tuna kaka sehemu anafanya biashara. Kwa hiyo atakuja kuomba chochote kitu. Lakini kama umekaa nyumbani unafanya biashara hawezi kuja. Kama mahitaji yameongezeka, jitahidi basi biashara yako ipanuke.
Okay.
Ndio.
La pili ndo lile mtu akomae nayo pale ambapo ataona kama anamkosesha matumaini au apige chini ajatafuta mzigo mwingine.
Wanasema msafiri kafiri. Kwa hiyo umeshaamua kuingia kwenye biashara, umeona imekushinda, angalia upepo, una watu wamekuzunguka, una marafiki. Baada ya biashara si mnakaa jioni bwana. Mkikaa angalia, ukiona kwamba kuna kitu umekosea, basi komaa nayo, itakupa faida mbele.
Okay.
Yeah.
Mwaka huu kwa ujumla umekaa kwenye biashara miaka 14, lakini mwaka huu unauzungumziaje kibiashara?
Mwaka huu kwa kweli nizungumze ukweli, biashara ni ngumu. Sio mwaka huu, kutoka kipindi cha nyuma, kutokana na sisi wafanyabiashara tulivyotoka huko nyuma, hatukuzoeshwa au hatukuyakuta mambo fulani ile ya mihemko kiasi kwamba imetupelekea kwa kuna ugumu wa biashara. Hata ukiangalia sasa hivi biashara nyingi zimefungwa. Nenda kwenye vituo vya kodi TRA. Watu wako wanachezea kompyuta sasa hivi. Lakini zamani watu walikuwa wanakwenda wako busy. Huyu kabadilisha TIN number, huyu kaenda kwamba TIN number, huyu kaenda kulipa kodi fulani. Sasa hivi watu wanaogopa.
Okay.
Kwa sababu nature ya biashara imebadilika. Faida hamna kivile, lakini tunakomaa nayo kama unavyosema.
Sawa. Kwa watu ambao wamepania kuanza biashara kwenye mwaka mpya, wanatakiwa wazingatie vitu gani haswa haswa?
Ndio. Okay. Kwenda kuanza mwaka sikatai. Swala ambalo sasa hivi tupo kwenye kile kipindi ambacho tumesema 2016, 17, 18, 19, sasa hivi mambo yamebadilika. Kwanza ijue biashara inaenda kuifanya. Biashara ipo na panakuwa. Na angalia mzunguko ulivyo. Kama kuna wenzetu ambao wanaenda nje wanaleta bidhaa hapa. Sasa wengi, kwa sababu sisi wa Tanzania tumekuwa na tabia moja, akienda fulani sehemu fulani basi tunaenda wote. Watu wanakwenda kuchukua vitu kama India. Sasa watu wanaenda kuchukua vitu kama Uturuki, Pakistan ni wachache, lakini wanaenda China ni wengi. Kwa hiyo tunakuja na same product. Na kwenye biashara inakuwa ngumu. Lazima biashara iwe ngumu. Lakini alienda India, alienda Pakistan, alienda Uturuki, atakuja na kitu quality. Kitu kiko tofauti. Kwa hiyo tuangalie jamani, technique tuitumie, mahitaji ya watu, wale wateja wetu ambao tunakuwauzia ni watu namna gani? Kuna wale ambao wanatoa service, labda wanafanya installation AC, wanatengeza generator, wana ujenzi. Nako tuangalie, ule ujanja ujanja upo. Yeah.
Ukizungumzia kwa upande wa mamlaka zetu, Rais amekuwa akijitahidi kuwasaidia wafanyabiashara hapa nchini, akitoa maoni kwa mamlaka mapato, na mamlaka mapato na yenyewe imekuwa ikijaribu kufanya vikao na wafanyabiashara. Kuna mambo gani ya kuangalia tunapoelekea mwaka mpya kama wafanyabiashara katika kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara nchini?
Sawa. Mazingira mazuri, rais wetu tunampenda na anafanya kazi kubwa mno tu. Namna ambaye alijui, kwa sababu anasimamia kwenye uhalisia. Swala hili lifuatwe hivi, liende hivi. Lakini mimi ombi langu bado liko kwake kama wafanyabiashara wengine, swala la centralize kodi. Tuna matatizo sana ya kodi. Tukiachana na TRA tu mwenyewe TRA, kuna taasisi zingine zinakuja kila siku. Anakuja na kulazimisha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwambie bwana kwenye hili alipo hivi. Tunakuja mpaka kuna watu wa fire wanaingia ndani. Ni tatizo. Mtu umekodi chumba square mita 9 mpaka 12. Jengo labda la NSSF lina fire service ya fire ipo kule ndani, lakini anakuja kuambia hata wewe ulio kodi ukaweke chumba. Kwa hiyo basi itakuja kufika wakati hata mtu mwenye hoteli ataambiwa kila chumba kiwe na fire extinguisher. Hapana.
Kwa kumbe
Yeah. Hilo ni tatizo kubwa sana.
bado kuna mambo mengi ya ku
Yaani mengi ange centralize kodi. Badala ya ile VAT asilimia 18, basi hata iende 21, hata 25. Mtu ajue kama mimi nalipaga hapa tu. Tuzungumzie habari ya zamaji kwamba mimi naweka faida yangu hii na VAT nitalipa. Watu ataona msururu kwenye kituo cha kodi. Watu watalipa. Sasa mtu alipa kodi, anakuja mtu alevi, anakuja mtu, yani ni tatizo. Tunashindwa tujue tusimame wapi.
Bwana, ndugu yangu nikiinkia, shukrani sana kwa kuja, au sio bwana?
Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Baadaye kama kawaida yetu tunakutana kwa Dada Pendo.
Kwa dada Pendo pale.
Bwana, ndio kihivyo kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles, endelea kubakia na EATV na ni kwa nguvu za Mungu tutakutana tena wakati mwingine.